Kila mwaka wanakufa watu milioni 41 kwa sababu ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Na naomba nikuwekee vizuri hili sasa. Na hapa tunazungumzia magonjwa ya moyo, kisukari, mapafu, ajali, afya ya akili, milioni 41. Uviko 19 kwa miaka mitatu uliua watu milioni 6. Sasa milioni 6 kwa miaka mitatu, kwa mwaka mmoja magonjwa yasiyo kuambukiza milioni 41. Asilimia 31 ya vifo duniani ni kwa sababu ya magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa mfano mimi nakula mara mbili kwa siku, sio kwa sababu nataka kupunguza uzito, hapana. Nataka nguvu yangu ya mwili, immunity iwe bora zaidi kwa kupata autophagy, na kuwa na afya bora, kutokuugua mara kwa mara. Ndio sababu inanifanya nile mara mbili kwa siku. Kwa hiyo inategemea na mtu, kwa sababu tusifikirie tunaposhauri kwamba watu wapunguze chakula tunafikiria ni watu wanene tu. Hapana, mimi naifanya binafsi. Leo nimekunywa chai asubuhi, sijagusa kitu tena mpaka saizi. Hapo katikati nimekunywa chai kavu, nimekunywa maji, nitakula tena jioni. Na sina njaa kihivyo, hapana. Nimeplani tu leo nitakula milo yangu miwili asubuhi na nitakula jioni. Na kuna siku na plani kwamba leo nitakula mchana na jioni. Na mara moja kwa mwezi nasema leo nataka kula mlo mmoja tu. Kwa hiyo ni sababu ziko mbalimbali za watu kufanya hivyo, lakini yote hayo hayana gharama.